Wangu, I hope mmeamka salama ama mulilala salama jamani. Ehe, tunashukuru Mungu kwa yale yote, kwa uhai na mengine tunamwachia tu Mungu. Jana tuliona premiere ya jana usiku kwa Dave, tuliona wengine walifurahi, wengine walikera, wengine walisononeka. Kwa wale wote wale maadui ambao hawakunani, kwa maadui ambao walifanya nini, wale ambao hawakutaka Dave aje walisikia vibaya, walikera, na wengine pia waliumia mioyo pale, wengine wanafanya yale walioyafanya ambayo tuliyaona, lakini ni sawa tu, yote tunaachia Mungu. Na niliona sana watu waki type comments zingine hapa ambazo mpaka unashindwa jamani, mwanamke mwenzio jamani, mwanamke mwenzako jamani, sisi watu wanawake tupitia matatizo ya kufanana, kambe ya fanana. Shida ya mwanamke mwenzako wafaa uchukue kama ambaye ni yako. Haina neno, yote tunaachia Mungu. Sasa ni hivi, napenda kushukuru sana Malaika jamani kwa yale yote aliyoyafanya. Kuna kipindi Ndolo alisaidia akiwa Mombasa, walivyokwenda Mombasa na wakawa wamesahaulika kabisa. Nikaanza kunani, nika analyze pale nikiongelelea kuhusu Ndolo jamani, watu wamkumbuke, tukiwa kwa live chat kule kwa Devu naweka hivyo hivyo jamani. Ikaja watu wakaingia ndani pia wakanisupport, na hiyo mwishowe nani Malaika akaamua kuweka, akaeka live ya kuchangishia Ndolo. Si alimchangishia Ndolo, akamchangishia jamani. Na wakati huo Dave alikuwa ndio yasumbuliwa na wakina nani, wakina OCS, wakina Kibet, akawa pia hawezi kunini, hawezi kuweza kufanya hayo mambo, manake ajue ashike lipi aache lipi. Lakini Mungu akamtumanishia Malaika, ambaye Malaika ndio akafanya nini, akafikiria kwanza kufanya hivyo. Alichukua nini, decision mzuri sana. Mungu akubariki jamani Malaika, manake ulifanya vizuri, na hapo hapo kuachia pale pia ukaonelea lazima watu waende Zanzibar, ukajaribu kuchangisha kule kwa ya kwenda Zanzibar, ikakuwa pia shida tu ndio hizo zaendelea. Hiyo hela inabidi tu itumwe huko, watu waendelee kutumia, wale wakina wale waliosafiri nini na nini, kwa usafiri wao, kwa matumizi yao kule, na bado hukukoma. Unachukua muda wako hata kama umechoka, unakuja unaketi pale, unatumia wifi yako, labda kama stima inasumbua ama wifi yasumbua, data yako we huyo, unachukua muda wako wote hata kama umechoka, ukaendelea hukuchoka, ukachangisha, ukamfanya bidii hayo yote, na mpaka watu wamefanya nini, wameregea jamani. Ukaja pia hata pia saa zingine maombi unasaidiana, ikifika wakati wa analysis pia unapeana morali, yani unaongelelea mambo ambayo yanaweza patia watu wako na wasiwasi, wanakuwa wanapata amani, wajue kwamba wale watu wako hawako hatarini. Unafanya bidii, unapiga simu zako, wachukua credit yako, wapiga, unawatafuta, ujue wanaendelea vipi. Wewe ndio huyo pia unakuja unaambia watu vile wanaendelea. Yani yale yote ulifanya hiyo kazi yote ukawa wafanya vizuri sana. Hiyo yote mimi nakupongeza sana vile ulivyofanya. Na mtu, no one can, you don't give what you don't have. Sasa kitu ambacho mtu anakifanya ndivyo alivyo. Kama ulijitolea kufanya hayo yote, hivyo ndivyo ulivyo. Na ukafanya kweli na umefanya vizuri na imesaidia, umesaidia pakubwa, umemsurprise hata Dave, manake ameshangaa kuona ulikuwa wafanya hivyo vyote jamani. Ukajitolea tu ukafanya hayo yote. Mungu atakubariki. Mungu akufungulie njia, Mungu akuzidishie hiyo roho yako ya upendo, Mungu akuzidishie uzidi kuwa na amani, Mungu akukumbuke. Manake ulifanya vizuri sana sana. Unajua kuna wale watu ambao wako na favor yao. Unaona? Kuna watu wako na kibali chao, Mungu kawapa kibali chao. Unaweza kuta mtu mwingine kama ni yeye angekuwa yochangisha haingefikia pale, lakini kwa sababu ya ile favor ambayo nani Malaika yuko nao, ambayo Mungu alimpa, ndio unaona pia watu walikuwa wanaenda wanafanya hivyo vile walikuwa wakifanya. Si unaona tukafikia pale tulifikia jamani. Si huyu naye anahitaji jamani hata congratulation yake na likes zake jamani, watu wangu. Mimi hiyo nilifurahia nayo sana, na nikasema leo nijitolee nije nipeane shukrani, niseme umefanya vizuri, Mungu akubariki, akuzidishie, akufungulie mipaka.
Akuzidishie uwe na amani zaidi zaidi, na roho yako ile safi izidi kuendelea hivyo hivyo, usije ukabadilika jamani. Ni hayo tu watu wangu. Kindly subscribe kwa channel yangu, kindly like, comment pia pale, manake huyu binti yetu amfanya kazi mzuri, nashukuru sana. Na kizuri nini kizuri ni kisemwe jamani, eh? Ni hayo tu, muwe na siku njema na wapenda.